Mizimu ya kichawi, naomba mniongezee nguvu zaidi. Nataka nimtese yule kijana zaidi navyomtesa. Nataka apate shida, kila atapoenda aone mauzauza. Asanteni mizimu.
Ah, wewe.
Isma, umepatwa na nini?
Niache bwana wewe, niache.
Vipi kwani Isma?
Niache. Nyinyi ndanga wenyewe nyinyi.
Kwani amepatwa na nini?
Jamani, salamu alaykum hapo.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama. Samanini jamani, nilikuwa naulizia kwa mtaalamu. Maana nimeambiwa hapa mtaani kuna mtaalamu hapa.
Kwa mtaalamu umefika, yupo. Lakini anacheza.
Anacheza?
Ngoja kwanza nikuitie. Zendaya! Zendaya!
Abe mama.
Njoo. Ngoja anakuja. Kuna mgeni wako. Kuna mgeni wako yule pale ana shida na wewe, anataka umsaidie.
Mama, mimi nacheza.
Nenda kamsaidie bwana yule kaka yako. Msaidie mwanangu, msaidie.
Nifuate. Karibu.
Asante mama. Mama, nimekuja mimi na matatizo mamangu.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Isma mama.
Leta mkono wako. Najua kinachokusumbua. Mtu anakusumbua anaitwa Minele.
Tawile mama. Ni Minele kweli. Ni yeye, ni huyo huyo.
Umekosea sana ile familia. Ila mimi nitakusaidia, ngoja nikupe dawa. Zingatia masharti ninayokupa. Dawa nyekundu kaichimbie mlangoni kwako. Dawa ya majani oga itayobaki mwagia ndani kwako.
Mtu wa kwanza utayomuona usimsemeshe. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa mama.
Aya, unaweza kwenda.
Sawa mamangu, nitakuletea mrejesho.
Sawa.
Ah, karibu bwana.
Asante. Mbona hujafungua ofisi leo, kulikoni?
Yaani acha nakwambia siku ya leo TRA nakwambia wanasumbua sio poa yani.
Nataka kuniambia TRA wanafika hadi huku?
Ah, hawa waangalii hata genge. Sio poa yani.
Sasa bwana, leo nilikuwa nimetoka nyumbani. Kuna sehemu nilikuwa naenda. Ile natembea ghafla nikamwona rafiki yako anakimbia ti. Kanivamia tukaanguka hadi chini.
Isma.
Eh. Ile najaribu kumuuliza vipi? Hajataka kunijibu chochote. Bwana niache. Katoka mbio. Nimejaribu kumfukuzia sijampata. Kwa nikaamua moja kwa moja nije kwako kuuliza. Wewe ndiye rafiki yake wa karibu. Unajua kila kitu. Naomba uniambie nini kinaendelea?
Isma akapatwa na nini huyu jamaa? Isma akapatwa na nini? Kwani kuna kitu gani kinaendelea kati ya wewe na Isma?
Mimi hapa nilipo nina ujauzito.
Ujauzito.
Na ujauzito ni wa rafiki yako Isma.
Wa Isma?
Sasa cha kushangaza, Isma kaukataa ujauzito.
Kaukataa Isma.
Ndio maana nimekuja kuomba ushauri. Wewe ni rafiki yako. Ujauzito ni wa kwake. Mimi ni mtu mzima shemeji. Kwa nini simsingizie mtu mwingine yoyote? Nimwambie yeye.
Lakini mimi nilikuwa na jambo moja shemeji.
Jambo gani?
Kwa nini huo ujauzito nyinyi msitoe tu?
Yaani kiukweli mimi sikutegemea kabisa kama unaweza kusema hivyo. Sasa sikiliza nikwambie mama. Wewe Isma una mudu. Naomba uongee naye. Naomba uongee naye vizuri kabisa. Hii mimba ni ya kwake. Kaa naye chini, ongea naye. Alafu taniambia kinachoendelea.
Basi sawa, haina shida. Mimi nitajua nafanyaje. Wewe usijali, mimi nipo zangu hapa naangalia angalia kama wanaweza wakaja saa hizi, mimi nimefunga hapa, nimetulia hapa.
Inaonekana na wewe ndio wale wale.
Nafikia huko tena shemeji.
Kwa heri bwana.
Na Isma nishamwelekezaga ile familia ya moto. Amuulize mwenzake Chalebansi kilimtokea nini, nimwambia kila siku Isma naye huyu. Isma hivi kwa sababu gani anielewi? Huyu Isma jamani. Ah.
Acha umbea umbea, usifuatilie mambo ya watu. Utakuja kuolewa mbwa we.
Sasa naenda hapa watu. Kanatisha kweli yani. Oh, sijui nini umbea kana nini. Kananitukana. Kananitukana mimi. Ah.
Dada, asubuhi maembe, mchana maembe, jioni maembe. Hey. Hivi dada, nataka nikuulize swali moja.
Uliza.
Unampenda Isma?
Mdogo wangu. Alichonifanyia wewe Isma, sitaki kabisa hata kusimulia chochote. Alafu nishakwambia wewe bado mdogo. Unachotakiwa kuwaza wewe sasa hivi ni mambo ya shule tu. Umefanya homework?
Hapana.
Ah, nenda kachukue daftari ufanye homework. Nenda kachukue daftari. Nishakwambia achana nayo mambo. Wewe umeng'ang'ania tu.
Sawa. Sawa.
After shot. Action.
Luka Minele. Ah ah. Jeshi wala wanatudanganya, wanajificha sana.
Hapo umewahi kushtuka sana.
Alafu mmewahi sana kustuka.
Haujaona?
Eh.
Yaani ona alafu shtuka.
Si nimeona kabisa jamani.
Umewahi, yaani wewe alivyotua tu tayari kama
Acha umbea umbea, usifuatilie mambo ya watu.
Utakuja kuolewa mbwa wewe.
Utakuja kuolewa mbwa wewe.
Haya, hapo umecheka kidogo. Yeye hata asipoyakumbuka ina shida. Nipe action nyingine.
Action.
Karibu.
Asante mama. Mama, nimekuja mimi na matatizo mamangu.
Nako nani?
Mimi naitwa Isma mama.
Leta mkono wako. Ah, najua tatizo lako. Mtu anayekusumbua anaitwa Minele.
Umeikosea sana ile familia.
Umekosea sana ile familia.
Uliitikia Tawile Isma.
Tawile kana nimetaja mbele.
Hapo hapo.
Ah, hiyo unajua shot yako? Eh, kwa hiyo itikia tu, ndio shot yako. Step after shot.
Sawa, basi tunanilio. Tuianze kama vipi?
Tuianze kabisa.
Alipokuambia anakusumbua ni Minele.
Ni Minele.
Tawile.
Eh, sawa, ngoja tuinanilio. Tuirudie hiyo.
Na ilikuwa kweli.
Umekosea sana ile familia.
Kwani mnacheka jamani? Ah, huo mimi ndio bovu. Huo mimi ndio bovu wangu wewe.
Umecheza vizuri.
After shot, after shot.
Yaani ni yeye tumekumbuka kule.
Eh, sawa.
Kimbizwa.
Yaani tumependa kusema kweli, ulikuwa unaenda vizuri kabisa.
Sasa mtu akicheka ndio bovu wangu ananichekesha yani. Ehe.
After shot. After shot. After shot.
Anze dogo.
Action.
Umekosea sana ile familia.
Anayekusumbua anaitwa Minele. Tufanye hivi.
So anze tena tu upya.
Anze na mwanzo.
Eh, itapendeza.
Sawa.
Mwanzo anze upya.
Sio tutamchosha lakini.
Sasa hii hapa ndo rahisi tu. Kadi kuna kipande kinakuwa kikali.
Haya basi twendeni. Aanzie wapi?
Anzie tu pale hata anayekusumbua anaitwa Minele.
Anzia anayekusumbua anaitwa Minele.
Asema hivi, mimi namjua anakusumbua. Huyo anaitwa Minele.
Anzia pale.
Umeelewa?
Huku kushoto. Kushoto taa.
Apige tu hivyo huku.
Deki ni kufunga kama iti kweli mtu akija hapo kwanza anaweza kustuka. Mbona mmekaa na maiti hapo jamani? Ndio watoto wanakuchukua tunaenda kupeleka kwenye lami pale. Gari zote hazipiti. Tumekuwekea na pamba hapo. Alafu tunakuweka pale kwenye lami tunakimbia.